Ni mwanamuziki mdogo sana ambaye hustling yake katika swala zima la kimziki ilianza way back. Anafahamika kama Malomboso aliyekuwa ndani ya kundi la Yamoto Band. Hili lilikuwa ni kundi ambalo linaunganishwa vichwa vinne akiwemo Aslay, Malomboso, Enoch Bella pamoja na Beka. Why by the way, hao walikuwa ni wasanii ambao walifanya vizuri sana na kutikisa. Lakini ukija kwa upande wa Malomboso, ndoto yake ilikuja kufa kabisa baada ya kuonekana wasanii wenzie ambao alikuwa nao kwenye record label hiyo, ambao unaweza kusema kwenye kikundi chao hicho cha Yamoto Band kikaja kuvunjika. Mwanamuziki huyu bado aliendelea kupambana na kuendelea kuwa na hustling kubwa sana katika game lake hili la kimziki, na Mungu sio Thumani akaingia kwenye record label ya WCB, ikiwa ni moja ya record label kubwa sana Tanzania, lakini moja ya record label kubwa sana barani Afrika. So far hii ni record label ambayo chini ya mmiliki ambaye ni WCB, ambaye ni Diamond Platnumz akiwa ndo CEO ambaye amekuwa akimiliki record label yake hiyo ya WCB. By the way, Maromboso akaingia tena kwenye record label hiyo WCB kwa kuwa na jina la Mbosso, yani akatoa maana kubakia na Mbosso. So mwisho wa siku msanii huyu alianza kwa kufanya vizuri sana kwa kutoa ngoma mbalimbali ambazo zilikuwa na maandhari kabisa ya pwani. Ngoma hizi zilikuwa ni ngoma kali, alifanya vizuri sana kama msanii, na mwisho wa siku mpaka leo hii watu wengi wakawa wanamfahamu Mbosso Khan kwa jinsi ambavyo amekuwa anafanya mziki wake. Mwanamuziki huyu tena alipata mwangaza mwingine wa nuru wa kwamba mziki wake umekuwa ndio sehemu pekee ya kuweza kumuinua na kumpa kipato kikubwa zaidi, yote kwa sababu alikuwa ndani ya record label kubwa sana, record label ambayo ilimpa nafasi ya kufahamika na jina kubwa zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. Shows mbalimbali ambazo Maromboso alizifanya ndani ya record label ya WCB ziliweza kumuingizia mkwanja mrefu zaidi na mwisho siku kumuingiza kwenye list ya wasanii ambao walikuwa wanaendelea kuheshimika zaidi ndani ya hapa Bongo Tanzania. So far Malomboso alimake a big movement mpaka pale ambapo Diamond Platnumz kama CEO wake akaja kuweka wazi na kusema kwamba Malomboso alikuwa ni msanii ambaye halipi chini ya milioni 30. So hii ni show moja tu, amekuwa ni msanii ambaye ananyakua mkwanja mrefu zaidi, na hii yote imekuwa haipigwi vita kwa sababu msanii huyu amekuwa ni msanii mkali sana kwenye swala zima la live performance. By the way, msanii huyu ambaye ndoto zake na kila kitu chake alikuwa anaamini zaidi kupitia record label hii ya WCB, lakini mwisho siku mambo yamekuwa sio mambo, maisha yake yamekuwa yanaendelea kila siku kuonekana kama yanakuwa yanabadilishwa, leo ni chini, kesho ni juu, na mwisho siku kila siku mziki wake amekuwa haelewi jinsi gani ambavyo umekuwa unaendelea ku take place kwenye record label yake hiyo ya WCB, ambapo hivi karibuni ilionekana msanii Harmonize ambaye pia alionekana kutoka record label ya WCB, na mambo mbalimbali ambayo alikuwa anazungumziwa ni swala zima la mkwanja ambao ulikuwa ni kama kuwa supplied kwenye kampuni hiyo ulikuwa unachukua muda mrefu sana. Yaani ni swala ni kwamba Harmonize alikuwa anatengeneza pesa mingi sana kwenye record label hiyo kuliko wasanii wote ambao walikuwa wanapatikana kwenye record label yake hiyo ya msanii Diamond Platnumz ya WCB. Lakini mwisho siku magawanyo ya pesa ambayo Harmonize alikuwa anayapata ilikuwa hayadhiki kabisa na kila kitu ambacho yeye alikuwa anakitenda. So alichoamua kufanya ni kuondoka na kuendelea kujipanua yeye mwenyewe kama mwanamuziki na kuendelea kufanya vitu vingine zaidi ambavyo amekuwa akivifanya. Na mwisho siku inshallah kabisa, baada ya Konde Boy kutoka na kuendelea na muziki wake, amekuwa anaendelea kufanya vizuri zaidi na kuendelea kukubalika ndani na nje ya Tanzania. Huenda hii ikawa ni fall kubwa sana tena kwa mwanamuziki mwingine, namzungumzia Mbosso Khan ambaye kweli amekuwa anafanya vizuri sana, lakini mwisho siku tumekuwa tunaona mafanikio yake yanakuja kwa utaratibu zaidi. Unaambiwa Mbosso Khan sasa hivi ni mmoja wa wasanii ambao wako kwenye list ya wasanii ambao wanaweza kashuka tena kwenye record label hiyo ya WCB. Yaani unaambiwa baada ya kuondoka Richard Mavoko, kuondoka Harmonize, then anayefuatia anaweza akawa ni huyu msanii Mbosso kutoka kwenye record label hiyo ya WCB. Mwaka huu 2019, baada ya Mbosso Khan kuonekana alikuwa anamtetea zaidi Diamond Platnumz na kummwagia sifa nyingi sana, lakini mwisho siku inaonekana mambo ambayo Mbosso Khan amekuwa akipata kwenye record label hiyo ya WCB yamekuwa ni tofauti zaidi na zile ambazo sifa alikuwa anamwagia bosi wake. Tarehe 25 mwezi wa 12 2019 ilikuwa ni show ambayo imepangwa maalum kabisa kwa ajili ya msanii huyu Mbosso Khan, ikiwa pamoja na list ya wasanii wengine wababe zaidi kutokea hapa Tanzania, akiwemo legendary wa muziki wa hip hop ambaye pia angeweza kupata nafasi ya kudondosha show lake la nguvu siku hiyo tarehe 25, ambaye anafahamika kama Chidi Benz, Young Killer pamoja na Enoch Bella ambaye ni mmoja wa wanamuziki wenzie ambaye alishawahi kufanya nao kazi kwenye kikundi chake cha Yamoto Band. So ukiangalia ratiba hii ya show tarehe 25 imekuwa postponed mpaka muda ambao haujaweza kufahamika, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Mbosso Khan mwenyewe aliweza kupost na kuandika kwamba show hiyo ambayo ilibidi kufanyika tarehe 25 mpande wa Dar Live, tunazungumzia mkoani Dar es Salaam imeweza kuwa postpone, na akaandika hivi: kumradhi Dar es Salaam, soon nawapa tarehe rasmi ya show. Lakini vile vile moja mtu rafiki yake wa karibu sana, mtu wake wa karibu sana ambaye anafahamika kama Queen Darleen, akiwa pia ni mmoja wa wanamuziki ambaye anapatikana kwenye record label ya WCB, ambaye unaweza kumuita the first lady wa WCB. Yeye pia aliandika kuhusiana na show hiyo ya Malomboso kuwa postponed. Then aliandika hivi: tunapenda kuomba radhi kwa mashabiki na wadau wetu wa Mbagala na Dar es Salaam kwa ujumla kwa kusogezwa mbele kwa show yetu iliyotakiwa kufanyika kwenye usiku wa Christmas na badala yake inasogezwa mbele na upande tutawapa tarehe kamili ni rasmi kwa ajili ya show. Tunaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Alafu akamalizia is akaweka vimoji fulani kama vya kuomba please please please. So haya ndio ilikuwa ni maneno ya First Lady kutokea WCB. Lakini unaambia vita ni vikali sana kwenye record label yake hiyo ya Diamond Platnumz ya WCB. Kumekuwa mara nyingi sana kunashtakiwa kesi nyingi za kuonekana kama kumekuwa na upendeleo ama kumekuwa na vitu ambavyo havionekani kuwa sawa kwa sana. Mara ya kwanza ilianza kwamba HARMONIZE alikuwa ni msanii ambaye anapendelewa zaidi kwenye record label yake hiyo ya WCB, lakini this time inaonekana kama yule ambaye anafanya poa zaidi ndio yule ambaye pia anakuwa anaungiwa mkono zaidi na management hii ya WCB. This time Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Ukimtoa Diamond ambaye ndio CEO, basi Rayvanny pia amekuwa anatoa vitu vikali zaidi. So mwisho siku tarehe 25 ya mwezi wa 12 2019 kulikuwa na show maalum kabisa ambayo pia imeandaliwa mkoani Mbeya. Hii ikiwa ni kama Thanksgiving ambayo Rayvanny ameamua kuifanya kuwashukuru wanawote wa Mbeya na kila kitu ambacho wamekuwa wakimsupport kwenye mziki tangia alipoanza mpaka leo hii ambapo amefikia. Na kama ulikuwa makini kwenye show hii, pia Simba ameamua kuenda kuelekea, ukizingatia na show tarehe 31, lakini akaamua pia siku tarehe 25 aweze kuwa eneo la tukio kutoa burudani na ishu zingine kama hizo. So unaambia hii ndio ilikuwa ni moja ya sababu kubwa sana ya Diamond Platnumz kumwambia Mbosso apostpone show yake ambayo ilibidi pia kufanyika siku ya tarehe 25 maeneo ya Dar es Salaam. Na bila sababu ya msingi aliambiwa postpone show yake kwa sababu ya kutoa nguvu kubwa sana ama support kubwa sana ambayo inafanyika mkoani Mbeya kwa ajili ya show ya msanii Rayvanny. So swala kama hili unaweza ukaliona ni swala la kishikaji sana, lakini mwisho siku Mbosso aliandaa mashabiki zake, aliandaa mkwanja na kila kitu kwa ajili ya show hiyo ya usiku wa tarehe 25, lakini mwisho siku kwa sababu management imekuwa ikimsupport zaidi Rayvanny ambaye nguvu kubwa imekuwa ikiteremka Mbeya, so kila kitu kimekuwa kinaonekana hakina maana tena kwenye show zingine ambazo zimekuwa zikiendelea. Na mwisho siku sasa swala zima la kupostpone show hiyo Mbosso imepostiwa tu na watu wawili, Queen Darleen pamoja na Mbosso mwenyewe, huku mwisho siku Diamond Platnumz kama CEO ameitupilia mbali na kuendelea kupromote swala zima ambalo alikuwa analifanya mkoani Mbeya kwa ajili ya show yake pamoja na msanii wake Rayvanny. So huenda Diamond amekuwa ni mtu ambaye hajui sana kwa nini wasanii wake ambao amekuwa akiwakuza, lakini mwisho siku amekuwa akifanikiwa na kuondoka. Kumbe lengo lilikuwa ni hili hili, kila mmoja anaangalia. Amekuwa anafanya kazi kwa muda mrefu sana chini ya record label ya WCB, lakini mwisho siku matunda ambayo amekuwa akiyapata yamekuwa ni madogo zaidi. Ukizingatia moja shows ambazo zimekuwa ni nyingi sana mwaka 2019, basi ni kupitia msanii huyu Mbosso Khan. Amekuwa ni moja ya msanii ambaye amejitahidi sana kupiga shows nyingi, lakini vile shows zake zimekuwa zinamlipa mkwanja mrefu zaidi. Ukizingatia kila show amekuwa anaifanya kuanzia milioni 30, basi utaelewa ni nini ambacho msanii huyu amekifanya kwa mwaka mzima tangia ulipoanza Januari mpaka sasa hivi kuelekea mwezi wa 12. So kuzingatia kwamba kuna vitu alikuwa anatamani kuvifanya yeye kama yeye alitamani kuandaa show yake ambayo angeweza kuifanya kwa wana Dar es Salaam, lakini mwisho siku show hii imekuwa postponed, na unaambia Malomboso amepewa nafasi ya kuenda kurudi tena maeneo ya Mbeya ili kudondosha show ama kuendelea kusupport kile ambacho kimekuwa kinafanyika na bosi wao huko Mbeya pamoja na msanii mwenzake Rayvanny. So kidesign fulani kama msanii ama kwa hali ya kawaida tu, hii inawezekana inatengeneza chuki baina ya wasanii ndani ya lebo ya WCB, lakini vile inaendelea kufanya msanii mwingine awe juu zaidi, huku mwisho siku msanii mwingine anaendelea kuwa undermine na kuwa chini katika kazi yake muziki ambayo amekuwa akiifanya. Kuna maneno ambayo HARMONIZE pia alikuwa anaongelea sana baada ya kutoka na lebo ya WCB, na mara nyingi sana alikuwa anajitahidi kujifananisha na kusema kwamba yeye kuondoka na lebo ya WCB imekuwa ni maneno makubwa sana, na hiyo yote kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kwenye lebo hiyo ya WCB, na mifano mingi sana ambayo alikuwa anaitolea ni kwamba anasema angeondoka either Mbosso ama Queen Darleen ambao ni wasanii ambao hawana jina kubwa sana kwenye record label ya WCB, huenda kabisa wasanii hao wasingeweza kutajwa zaidi. So unaona kabisa msanii ambaye pia anapatikana kwenye record label ya WCB Amekuwa pia akifahamu kwamba wasanii wenzie wamekuwa hawafanyi vizuri. Hiyo yote imeanza kwenye uongozi ambao umekuwa hautambui ni nini ambacho wasanii hawa wamekuwa wakikifanya, na mwisho siku chochote ambacho wamekuwa kikifanya kinakuwa kinaonekana hakina budi. Kwa Queen Darleen upande wake anachukuliwa poa kwa sababu yeye tayari ni First Lady wa WCB, lakini vile ana undugu mkubwa sana na Diamond Platnumz. Swali linakuja kwenye maisha ya mziki wa kijana mdogo sana Mbosso Khan ambaye alianza mziki na kuweka ndoto zake nyingi sana kupitia record label hiyo ya WCB, na huenda mkataba wake bado umekuwa unamfunga zaidi hata kuondoka kwenye record label hiyo, lakini mwisho siku vitendo vingi ambavyo msanii huyu amekuwa akivifanyiwa kwenye record label hiyo WCB huenda vikawa ni vitu ambavyo vinamnyima raha na kumfanya atamani kuondoka kwenye record label hiyo ya WCB. So uamini kama Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amefungua mlango wa kuonekana vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika kupitia record label hiyo ya WCB, na mwisho siku wamekuwa wanavifanya siri sana. So wasanii wamejitahidi sana kuvumilia kila kitu ambacho kimekuwa kinaendelea, lakini kama kawaida taasisi yote ambayo mtu akiwa anafanya kazi anahitaji basi kuona kitu fulani ama manufaa ambayo amekuwa yakiendelea kwenye issue yake. So kidesign fulani Mbosso Khan amekuwa ni msanii ambaye anawekwa kama kitega uchumi tu kupitia record label ya WCB, huku pesa zake ambazo amekuwa akizitengeneza kidesign fulani kama zikiwa zinatumika kuendeleza vipaji vingine kupitia record label hiyo ya WCB. So endelea kuwa tune kupitia YouTube channel yako ya Planto Media, subscribe na ugonge kengele ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zinaendelea hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media.